Hi guys, leo tunajifunza namna ya kuchora chart mbalimbali kwenye Google Sheet. Chart ni tool inayotusaidia kuelezea data mbalimbali kwa kutumia grafu. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara na unataka kulinganisha bei ya bidhaa mwaka mmoja na mwaka mwingine, unatumia chart ili kuelezea na kulinganisha bei za bidhaa kutoka mwaka mmoja na mwaka mwingine. Ili kutengeneza chart, lazima uselect data unazotaka kutengeneza chart. Kwa mfano, nitaselect hizi data kuanzia hapa kwenye items mpaka hizi data zote, kisha kuja hapa kwenye insert tab, ta click na nakuja kwenye hii option iliyoandikwa chart, ta click hapa kwenye hii option iliyoandikwa chart, na tunaona chart imetokea hapa, lakini mimi nataka nitumie line chart. Line chart ndiyo itaelezea data vizuri zaidi kuliko hii stacked column chart iliyotokea hapa. Tunaona upande wa pembeni kuna dialog box imetokea na imeandikwa chart editor, kisha kuna setup, lakini pia pana customize. Kwenye setup hapa inatusaidia sisi kama tunataka tubadilishe aina ya chati, tutumie chati nyingine ambayo itaeleweka vizuri zaidi kuliko hii iliyotokea hapa. Kwa mfano, mimi nataka nitumie line chart, nitakuja hapo na nitachagua hii line chart. Ili kutambua kuwa hii ni aina gani ya chati, unapokuja kwenye hizi chati kuna maandishi yanayotokea. Utasoma hayo maandishi kulingana na chati unayoitaka na utaiclick chati unayoihitaji. Kwa mfano, mimi nataka nitumie hii iliyoandikwa line chart, nita click na tunaona hapa line chart imetokea, lakini title nataka niandike annual product price from 2019 to 2022. Nitakuja hapa kwenye customize, kwenye chart title na nitachagua hapa, tunaona kwenye chart titles hapa kuna dialog box iliyoandikwa chart title. Kwa nachagua hapa hii iliyoandikwa chart title, kisha nakuja naandika hapa title ninayotaka kuitumia ili kuelezea hizi data zangu kwa kutumia grafu, ambapo hapa nitaandika annual product price from 2019 2022. Na ukishakuwa umeandika title, unaona hapa inatokea chart title, itatokea hapa annual product price from 2019 to 2022. Lakini pia ili chart title ikae katikati na ionekane vizuri, uta scroll kisha utakuja hapa kwenye title format, na tunaona kuna option tatu: bold, italize or arrangement. Mimi nitataka ni bold haya maandishi ni yakoleze hii title ionekane vizuri, kisha nitataka ikae katikati. Nitakuja hapa nita click maandishi yangu align center ili maandishi yakae katikati, na tunaona title imekaa katikati na inasomeka vizuri na kuonekana vizuri. Pia nataka ni ongeze subtitle, horizontal title. Nitakuja hapa kwenye chart title ambapo pembeni kuna drop down arrow, nitaiclick drop down arrow, itaniletea kwenye hizi option nyingine. Nitachagua mimi hii hapa horizontal axis title. Kwenye horizontal axis title nataka niandike years. Taandika years, lakini pia vertical axis upande huu wa pembeni ambako zipo price, nitaandika price. Tunaona vertical title axis imetokea upande huu wa kushoto ambako zipo hizi price, lakini pia ambapo ipo hii miaka tunaona years ipo hapa chini ambayo ni horizontal title axis. Hapa tunaona chati yangu imeonekana vizuri, line chart, na inanielezea data vizuri. Kwa hiyo tunaona utofauti wa hizi price, utofauti wa hizi bei 2019, 2020, 2021, 2022 kwenye haya mazao ambayo ni yapo sita, na tunaona kila zao limetofautishwa kwa rangi. Kila zao limetofautishwa kwa rangi. Groundnut imetofautishwa kwa hii rangi, coconuts imetofautishwa kwa hii rangi, flower imetofautishwa kwa hii rangi, mangoes imetofautishwa kwa hii rangi, oranges imetofautishwa kwa hii rangi, pamoja na rice imetofautishwa kwa hii rangi. Hapa inanipa urahisi kutambua bei mwaka gani ilishuka zaidi na bei mwaka gani ilipanda zaidi kwenye haya mazao sita. Ukishakuwa umemaliza kuandaa chati yako kama hivi na inayoelezea data vizuri kama hivi, unakuja unaifunga hii chart editor hapa kwenye hii alama ya close, kisha unafunga. Ukishafunga unaweza uka select hii na ukakamata left click kuidrag, kuivuta na kuiweka sehemu unayotaka ili data zionekane, lakini pia na chart ionekane. Hii ndiyo Namna ya kutengeneza chart mbalimbali kwenye Google Sheet. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena kwenye video nyingine.